Katika kuelekea maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake, taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika tawi la Tanzania MISA TAN kwa kushirikiana na VIKES imefanya mkutano wa kuimarisha usawa wa kijinsia na uhuru wa vyombo vya habari, ambapo mkurugenzi wa MISA TAN Elizabeth Riziki amewataka waandishi wa habari kutumia kalamu zao ipasavyo kwa kushirikiana na jamii kwa ujumla katika mapambano dhidi ya ukatili hapa nchini.
Changamoto kubwa ambayo tunaiona sisi kama wadau wa habari, na ndio maana leo tulipokutana hapa tulialika watu wa kada tofauti, tumealika azaki za kiraia, tumealika watu wa serikali, regulators, wizara na makundi yote kujadiliana kwa pamoja, tuangalie ni nini kifanyike. Changamoto kubwa bado ipo kwa sababu mtandao unaruhusu vitu vingi ambavyo hapo nyuma vilikuwa vifanyiki. Sasa ni nini? Ni maana yake ni kwamba sisi wanahabari tukae tuangalie namna gani kwa kutumia kalamu, kamera na media tulizonazo tunaweza tukasaidia kuelimisha juu ya ukatili huu jinsi ambavyo ni mkubwa. Kwenye mjadala huu watu wa ustawi, watu wa taasisi za wanawake, of course hata wanaume pia wanafanyia ukatili sana siku hizi. Kuelekea hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, na rai yangu kwa jamii, tusichukulie ukatili wa kijinsia ni wanawake tu. Najua taasisi nyingi, kwa mfano kama kesho kuna mkutano mkubwa tu utafanyika ambapo kuna ile namna ya kuona hili swala ni la wanawake peke yake. Hapana, ukatili wa kijinsia upo katika ngazi zote, wanaume, vijana, watoto, na unafanyika katika maeneo tofauti, mashuleni, makazini, kwenye daladala, sehemu mbalimbali, hata kwenye viwanja vya michezo. Kwa hiyo hili swala jamii ichukulie ni letu sote, na wote tutafute namna ya kupinga. Hii kampeni ya siku 16 isiwe kwamba ni kwa ajili ya taasisi za wanawake. Hapana, hili ni swala letu kama jamii na kwa wana wa habari, na naweka rai, naweka msisitizo zaidi kwa sababu sisi kama wanahabari ndio wenye kalamu, wenye kamera, wenye nini. Tuhakikishe basi katika kupambana isiwe tu hizi siku 16. Tuendelee kulinda haya maadili kwa sababu kesho utamwachia mtoto wako, utamwachia mjukuu wako. Je, unamwachia jamii aina gani?
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano Mary Msuya amesema kuwa Baraza la Ushauri wameendelea na jitihada za kutoa elimu dhidi ya vitendo vya ukatili, hivyo vijana hususani wasichana wanatakiwa kuwa na staha katika matumizi ya mitandao ya kijamii.
Kama Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano, tunatoa elimu sana kuhusiana na matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano na hasa mitandao ya kijamii. Tumeona kabisa kwamba huu ukatili au udhalilishaji umehamia kwenye mitandao kwa vijana na hasa wasichana. Kitu cha kwanza ni kuwa na staha. Tusiweke picha au mambo ambayo hayafai kwenye mitandao ya kijamii. Yanaleta madhara kwa wakati huu, kwa familia zao, kwa kama ni wanafunzi au huyo ni wa shule au wa vyuo, inaonyesha kwamba mtu fulani wa chuo fulani. Kwa hiyo pia hata image ya kwake, ya familia yake, ya chuo au shule yake. Lakini pia tukumbuke kabisa kwamba teknolojia haisahau. Kwa upande wa vijana, wasichana na wavulana, unafanya vitu vya hovyo kwenye mitandao, una maisha baada ya shule, na shule ni muda mfupi tu, maisha ya mbele ni marefu zaidi. Yale waliokuja kuyafanya kwenye mitandao yatakuja kuhukumu huko mbeleni.
Rozaji Mwalimu, muasisi wa chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA na mwandishi wa habari mkongwe hapa nchini, wamewataka Watanzania hususani wanawake kuacha tabia kujianika mitandaoni, kwani hayo si maadili ya Watanzania.
Teknolojia ilivyokuja, watu hawaelewi matumizi yake. Anaona akijianika sana kwenye mtandao labda ni sifa au ni kitu gani. Hajui kwamba anajianika ili aje ajinyonge kama mwenyewe. Kwa hiyo neno langu kwa wananchi hasa wanawake ni kwamba asipende kujianika, kwanza kutoa siri zake kwenye mtandao, pili kupiga pia picha ambazo Hazina maadili na kuzisambaza. Tatu, na siku hizi kuna haya mambo ya wenyewe mnaita nini, kudetiana, kutafuta urafiki katika mitandao. Huwezi kujua hilo jibaba utakalokutana nalo, je, ni mtu mwenye maadili au si mwenye maadili? Kwa hiyo ni kwa namna hiyo ukatili wa kijinsia kwenye mitandao unatokea kinamna hiyo.
Naye wakili Dr. Gideon Mandesa amesema kuwa katika siku 16 za kupinga ukatili ni wakati sahihi kukemea vitendo vya ukatili wanaofanyiwa watu wenye ulemavu.
Ukatili unaofanyika katika jamii, jamii inaona watu walemavu hasa wanawake kama ni watu wasiostahili kupata fursa mbalimbali katika jamii. Wanafanyiwa ukatili, wengine wanabakwa, wengine wanabezwa kufuatana na hali yao ulemavu. Kwa hiyo hili ni changamoto ambayo tunaipata katika jamii ya Tanzania, ambayo ni jukumu letu sasa sisi wanaharakati na wapigania haki za binadamu kuhakikisha kwamba tunapinga kwa nguvu zote ukatili dhidi ya watu walemavu.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.